Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Hapa ndio mzigo ndio ushaanza tena wewe. Ah bana, mambo vipi?
Mambo sana ongea.
Wewe ndio namna gani Mwadula? Kochi. Bana vipi?
Njoo basi.
Bana angalia, bana unaona mambo yao mchana saizi anakula urojo.
Nguvu hizo.
Ah we, mambo yote sembe na maharage.
Wewe hizi
Ah, sogea mimi nikae hapo kwanza. Sogea nikae hapo. Niko kwa Dula Sebo. Mtu mmoja ana vitu fulani hivi. Kwanza kwa nini wanasema mabeki wengi wa Zanzibar mnamwiga Gray na Cannavaro? Yaani yule beki ambaye anaokota ama kwenye boksi kaanzia pale Zanzibar sijaona.
Sema tumejaliwa vipaji hivyo Zanzibar.
Dula, kwa nini Zanzibar mnapenda kutamba sana? Kinachowatia nyinyi jeuri ya kutamba kiasi hiki ni kitu gani?
Unajua mpira afu tuna uwezo. Ila ndio mipango tu.
Uwezo huo umewafikisha wapi? Uwezo huo umewafikisha wapi?
Ndio hiyo mipango, tumekosa sponsor.
Wewe una kombe gani? Una kombe gani ambao ushawahi kulichukua mpaka useme mimi nina uwezo? Yaani nyinyi kuwafunga bara imekuwa shida, wakati nyinyi bara mnawafunga kila siku. Timu haichukui ubingwa, timu ipo tu kama mwanasesere. Timu haishuki, timu haipandi. Yaani timu haibingwa, timu haishuki, ipo katikati tu.
Sio wala hatushughuliki na hilo kwa sababu tulichukua ubingwa mwaka 95 na tukafeli kusafiri.
Hawana pressure.
Wewe unakupasha ni? Kumbe ndio maana
Bwana.
Huko Brazil bana, huko Brazil.
mnatufunga. Eh?
Sasa huku.
Muda.
Sikiza.
Eh.
Huku umekuona huku kwetu. Bichi kwa unajua iko wapi?
Eh.
Bichi si nimekwambia iko pale tu. Wewe ulipokaa wewe pale tunashuka chini.
Dodi hizi ndo zetu.
Eh.
Saa 8
Hebu sikiliza huku.
Kumbe ndio maana mnatufunga.
Ah.
Au sio?
Oya bwana, wewe unaambia Braziliano vipi huyo?
Mimi kesho kama kawaida kesho kutwa. Saa 6 hii aenda kwenye bichi.
Sasa wewe ulijize sasa Braziliano vo.
Oh, sikiliza ruti ya Zanzibar Heroes wanavyosafiri.
Sikiza bwana, sisi tumetoka hapa, tumepanda boti, kufika Dar tumeshuka pale.
Ndio. Hii kofia kwanza hii bana, hii ungevaa hii.
Haya bwana, unataka kisharobaro? Kufika pale Dar sisi tumeshuka bwana. Tukawa tunahangaika tu, hatujui hata tunafanya nini. Basi tuliotegemea kwamba litakuwa lishafika pale halijafika. Kwa hiyo tunafanya nini? Tukae tu wengine tukawa tunasinzia kama hivi.
Dar es Salaam.
Hatujala hiyo.
Dar es Salaam sasa.
Hiyo Dar es Salaam tangu tulivyokunywa chai asubuhi, basi limekuja pale saa 7.
Tamidi.
Imekuja basi tumepanda tumeondoka. Tumekuja kula wapi? Mimi sipajui wapi, lakini ilikuwa ni mbali. Shanifahamu eh? Tumeshuka tumekula, tukaanza tena safari. Mimi sifichi, naongea ukweli. Shanifahamu, tumefika Mombasa. Kituo cha kufika Mombasa pale tumetulia. Kwa hiyo tunasuyani pale ile basi ambayo tulopanda ni sasa kama tumefika ndo kwenye mpaka, yani pale ndo mwisho wake, yani ndo stendi yake pale mwisho. Kwa hiyo huko unakuwa haliendi tena. Huko kuna gari unashuka gari lile unapanda jingine unaenda zako.
Ah, pale feri. Unavuka pale, najua wanaita Likoni wenyewe pale.
Shanifahamu eh? Ah, tulivuka mpakani sisi.
Ah, mlivuka kabisa.
Yaani tulivuka nalo.
Olo olo pale.
Shanifahamu? Eh, tumevuka nalo. Igunga si ndo wapi kunaitwa pale bwana. Shanifahamu? Tumevuka nalo likafika kwenye paki yake pale.
Igunga.
Yaani hapo ndo inapakia inarudi zake huko.
Da.
Shanifahamu eh? Eh, pale tukafika ili tunategemea tunachukua gari nyingine, sisi tunafanya nini? Tunasepa.
Mnasepa.
Tunaenda zetu wapi hiyo? Machakos.
Ndio.
Kufika pale kama saa ngapi? Tuseme kama saa 6 za usiku hivi. Kufika pale gari hamna. Kocha pale kakafight ile anatafuta gari, kaambiwa gari itakuwepo lakini kuanzia saa ngapi?
Mate.
Saa 3 asubuhi. Kwa hiyo hapo ndo kwanza saa 6 hiyo.
Hiyo usiku. Usiku.
Hiyo saa 6.
Sikiliza Zanzibar Heroes yao safari yao.
Umenifahamu? Saa ngapi hiyo? Saa 6 za usiku.
Hiyo saa 6 usiku.
Hatujala.
Ndio.
Utanifahamu? Hakuna hata mtu mmoja alioga. Tumekaa tu pale. Njaa. Kwa hiyo tulichokifanya, mwana kama hivi tupo wachezaji hivi.
Mmekaa pale pale na nini pale?
Kuna gari pale daladala, si unajua? Ndio sababu tumefikia stendi, si ndio kuna gari pale kama hivi zipo.
Ndio najua.
Bado tunamuomba mshikaji, bwana, mimi naomba kuingia hapo nilale kidogo. Unanifahamu? Mimi binafsi nimeenda kuomba nikaingia mbele nikalaza siti, nikalala. Wengine nje wamelala kama pale na mabegi yao kama hapa wamelala. Saa ngapi wameamka? Saa 12 wameamka. Walikuwa wameenda kuswali, Hapo hamna hata mmoja alioinuka kwamba kusema apige mswaki au wale. Lakini watu hawajui, watu wanajua kwamba huku sisi tulipofika kule tumepanda treni. Hii inaongea mimi tu hapa. Haya, sababu hii siri haijatolewa, mimi ndo natoa hapa siri sasa hivi.
Ndio.
Sisi tumelala nje.
Hakuna cha treni, hakuna nini, mmelala nje.
Hakuna cha treni wala nini.
Zanzibar Heroes kiboko yao.
Sasa umenifahamu eh?
Hapo kwenyewe mwenyewe niko upande wenu, ehe.
Umenifahamu?
Mchezo yeye hiyo we huo msafara mchezo.
Mazoezi hayo.
Nisikilize sasa.
Na watu nacho. Ehe.
Lakini sasa umeona likakodiwa gari pale liko pembeni, ilikuwa hata zamu yake. Likakodiwa pale, tukaongea naye. Kama utaamini hiyo basi tulopanda, ilo basi tulopanda kuelekea Machakos, tumepanda sisi na abiria walikuwa wanapanda, gari linasimama njiani na wanapanda abiria.
Kwa hiyo hamjakodi basi lote, ni kwamba ni nyinyi mmepata kama abiria na mwenye basi huyo anasimama na stop.
Umenielewa sasa? Na tena kwa sababu gani sasa tumelipata wote, tukaingia wachezaji wote, ile basi lilikuwa limelala. Sisi ndo watu wa mwanzo kuliwa lile basi.
Kwa hiyo kama mmelijaza kidogo hivi.
Kufika Machakos tukajikusanya sisi wenyewe tu binafsi, kama sisi wachezaji tumejikusanya. Hamna kulalamika.
Bila kocha bila nini hiyo.
Kapteni kaongea. Hiyo sisi wenyewe tu binafsi. Yaani hiyo sisi wenyewe tu binafsi. Shanifahamu? Tukakutana pale mimi, Selembe, Muda, tukawaita na wachezaji wenzetu tukaongea bana hivi na hivi hivi na hivi. Yote yaliyotokea nyuma yote tusahau. Mechi na Rwanda tumeenda pale kama ulivyoona vile. Watu wamecheka.
Endelea, endelea.
Ujue bibi,
Weka, shika maiki hivi.
baada ya shida zote hizo, cheki
Maiki shika hivi, acha bwana.
Afu diara acha mambo yako.
mic unavyoshika.
Kizanzibari tunashika hivi
Mimi sio
Cheki.
bwana.
mtoto.
Hivi sio Kizanzibari, hivi kibara.
Kibara Kizanzibari unashikaje?
Kama sasa na wewe cheki,
Kizanzibari.
Hivi
Kizanzibari wakamata hivi mic, umeona?
Yaani hivyo Kizanzibari.
Sisi hao.
Hao wote wamezoea hayo mazingira ya shida. Kwa sababu hao wanaweza akatoka saa 8 hapa wakaenda kucheza mechi Makunduchi. Makunduchi masaa 3 kufika. Wakifika tu anavaa fulana anaingia uwanjani. Yule ile nchi nini ile kwenda kutembea tu barabarani, ile kutembea tu si mazoezi kama tuna homo hivi. Alafu nikwambie jengine.
Ngoja kwanza nikuulize swali. Kwani Zanzibar ligi yenu haina malipo? Timu ya taifa ya Jang'ombe, Jang'ombe Boys ni timu kubwa ambazo tunazisikia kwenye masikio yetu. Mlandege, sijui maana
Aha.
Ndege shakufa bwana.
Hebu subiri.
Mlandege ipo.
Endelea, endelea.
Mlandege ipo bwana.
Imefufuka.
Mlandege ipo.
Tuendelee, tuendelee.
Imefufuka.
Sijui nini.
Imefufuka, ilikufa imefufuka.
Timu ambazo sio za jeshi.
Ndio.
Timu ambazo sio za jeshi.
Zungumza imefufuka lakini iko daraja la
Unataja timu za kiraia.
Za kiraia.
kwanza.
Yeah.
Wachezaji wanalipwa mishahara.
Alipwi mtu.
Kiukweli mimi nikwambie kitu kimoja kuhusu hiyo timu ya
Labda hiyo mshahara wenyewe ufafanue wanalipa vipi?
Lete mic.
Posho alipi mshahara mchezaji?
Lete mic. Wewe utaelezea vizuri.
Wanalipa vipi?
Alipi mtu mshahara bwana. Posho tu kwenda zako siku moja, pesa zako zinawekwa basi mwisho wa mwezi unapoa chako.
Wewe una hakika kweli sisi bara au kule bara tuseme waweke mfuru mkoko, wachague timu yao hasa furu mkoko yao. Na wewe tulia. Maana unataka kujibu basi je, swali langu lije. Na wewe uchague furu mkoko yako. Alafu kipigwe mechi 10 mfululizo.
Zanzibar.
Nani anapigwa hapo?
Ziwe 100, tunafunga 100. Mzee mkuu, sikiliza bwana, sikiliza. Kwa sasa timu yetu, kocha wetu Moroka alitengeneza timu, si akachukua wachezaji tu kwa sababu anacheza Simba au Yanga akaletwa.
Ile yenyewe mlikuwa mshakufa, mshakufa, mshakufa mapema.
Sisi tumesaini wachezaji, tumechukua
Mechi gani?
Sio mechi na nani
wachezaji wake.
Hii ya juzi.
na bara mlikuwa
Nisikilize mzee, nisikilize.
Sasa nisikilize.
Mechi mwanzo mwisho amezidiwa.
Nisikilize bwana.
Subiri, ile mechi ya juzi ukizungumzia hii mechi ya juzi tuliocheza hii hapa hii.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri hapo. Mlikuwa mshakufa tayari.
Nisikilize sasa ninavyokuambia. Wakati mechi inaanza tu, sisi tayari tunajua kwamba tunakufungeni.
Ulijuaje?
Wakati tunacheza mpira, wapokuwa na ataki wale na wapokuwa wanacheza defense zao pamoja na kipa wao Aishi Manula. Sisi tulikuwa tunacheza kwa nidhamu kuliko wao walikuwa wanacheza kwamba tayari washajiamini kwamba sisi wanatufunga. Sisi tulikuwa tunacheza kwa nidhamu kwamba vipi tunalinda, tunataka tuwafunge.
Alafu mengi hivyo.
Unalinda Imidi Kapasia tu goli, unalinda kitu gani? Na wewe uko pale pale tena.
Kapasia baadaye tuliporudi tumekwenda tena vyumbani sisi off time, mnaongoza goli ile.
Moja.
Kocha akasema hivi, tuongeze umakini tu kwenye kuscoring.
Morocco naye ana shida yule.
Nisikilize sasa. Kasema vipi? Tuongeze umakini kwenye kufanya nini? Hajaongea kitu chingine chochote zaidi kutuambia vipi? Ongezeni umakini kwenye kuscoring bas. Sababu tayari kwa tushaweka hapa.
Umeona kocha huyo.
Alafu cheki basi.
Kipindi cha pili kinaanza, mligusa mpira.
Mpira tuligusagusa.
Okay, mmegusagusa. Umeona kama unavyoongea mwenyewe mmegusagusa.
No. Vipimo vinatoka lini?
Vipimo si baada ya miezi 6.
Bwana we, vipimo vimeonesha mna mshikaki, mna mbatata,
Angalia kule.
mna mna kebichi.
Yaani hivyo vipimo wanavyopimwa sasa.
Tulia. Mimi mwenyewe hapa nilipo naviona.
Miezi 6 vya
Muonyeshe yule
Angalia pale.
sasa miezi 6 ya kazi gani? Ya kazi gani miezi 6? Huu mle kwenye ule mkojo mna mchanganyiko wa
Mara kweli bonge la kipindi mwanangu.
Hatari hili mimi nakwambia.
matango. Umpeleke mzazi.
Bakuli chini. Kwa hivi mpinde kwa ipambula
Muoneshe.
Ah, material yashaanza kuisha material baba.
umo kama upama.
Material haya hapa.
Kwa hiyo vipimo vya Kenya majibu yake ndo.
Yenyewe kasifu kipindi.
Ndo haya wanaona haya mpale leo. Wewe umeona wapi baba? Miezi 6 mkojo. Miezi 6. Tena upelekwe Uganda, waulete huku tunapeleka pale hospitali ya wazazi pale. Unapimwa leo leo. Hospitali ya wazazi iko hapo. Leo leo sisi tunawapa majibu ya vile vipimo.
Mimi Boflo ndo amenikuza mpaka hapa unaponiona.
Leo leo.
Eh bana, hii ni Soka Kijiweni. Ni kipindi bora kabisa cha masihara na wachezaji kama hawa ambao uko mtaani hamuwaoni. Wanapatikana maskani, tuna washikaji zao kama hivi, tunataniana, tunacheka, tunafurahi. Utani ndani yake. Dula anakwambia kakua kwa boflo.
Unajua mkate
Mnaujua boflo?
na urojo pia.
Kofa kanunulie huyu.
Kama hamna kakuletee bana, mara lipo huko.
Eba kalete boflo. Kalete boflo moja.
Kubali bana, ili hapa. Lazima unajua. Mpe na rojo.
Huo hapo, huo hapo, huo.
Ah, na juisi yangu.
Rojo huo hapo.
Malizia na urojo.
Huo ndo rojo. Hiyo ndo tunatolea hapo.
Dula ananiambia niache kula ugali nipige urojo na boflo. Hao wote wakina Mudasiri, sijui wakina Nadiri, sijui wakina Babi,
Njoo Luku.
Agrei.
mzigo huu wakina Agrey.
Babi.
Agrey kugongana kote kule.
Njoo.
Baraki.
Hii kweli?
Wote babi ankapo, Agrey ankapo.
Wewe Luku njoo.
Sasa kuna kitu Mudasiri ankapo. Sote tupo pamoja hapo hapa. Usijali kama kamba hii ndo
Hii peke yake.
Kaa hapa chini.
baba hii. Hii ndo mama.
Bosi, umemwona huyo?
Eh.
Huyu mdogo wangu mimi.
Wa alaikum salam.
Angalia kule.
Eh bana, mdogo wake Dula namba ngapi anacheza?
Striker baba, Riverside hiyo.
Striker hiyo.
Striker toka haraka, kimbilia beki. Striker.
Ah, we.
Ah, kufunga kazi.
Nini?
Bana huyo atakufunika, huyo anaandaliwa kwa ajili ya timu ya
Kufunga kazi. Huyu anafunga.
Subiri.
taifa tu.
Namba ngapi? Ah, mwacha.
Kwa sababu ya bara.
Ile maiki pale. Wewe namba ngapi unacheza?
Namba 9 strike.
Wewe mpaka sasa hivi una goli gani ambalo ushawahi kufunga unalikumbuka mpaka leo?
Goli ambalo na mpaka sasa hivi nalikumbuka.
Ambalo hutalisahau. Ibana, naendelea kula boflo eh?
Nje ya box kubia shuti.
Huyu anapiga mawe.
Wewe unapiga mawe kwa kula hii kula boflo.
Huyu anapiga ndio hilo mkuza hiyo.
Na urojo ndo tunakula hapa.
Sasa ufanye mpango na Nasoro Idrisa. Nasoro Idrisa.
Mapema tu.
Nasoro Idrisa father, chukua mtoto mapema ama tutaki.
Mna vipaji vingi hapo Riverside mkija.
Vespa tu Vespa.
So huyu tu.
Ah.
Wapo wengi.
Wapo wengi wengi tu hapo.
Fanyeni siku moja mje kutizama, mje na timu yenu kama mna timu
Bana kwanza.
Umeona hii timu anayocheza huyu? Ndio timu ambayo mimi nilotoka, ambayo nimelelewa.
Ah.
Umeona alivyokuwa huyu sasa hivi?
Ah.
Yaani na mimi ndio nimeanza kulelewa kama hivi.
Wajikushanye kule bara kama Yanga, waje Yanga wale wanaokaa bara tu waje zao hapa kuja kucheza na sisi.
Wachezaji wa kigeni wasiwepo.
Ekishaje kucheza hapo kama Jang'ombe Boys wa taifa.
Hata mimi nimewapeleleza.
Ekishatizame kama atapata ushindi.
Juzi Amani niliwaambia tukikaa shura.
Kina Shishimbi wasikuwemo. Feitoto sasa hivi ndio midfield bora Tanzania. Hana mpumbavu wote. Hamna mjinga wote Tanzania hii kama Feitoto.
Kwanza umesikia huko kwanza?
Hakuna mjinga wote. Feitoto na Bui ndio midfield bora Tanzania.
Pesa Salum unaambiwa na Abu yule Makame yule namba 6 yule.
Nani? Midfield bora nani?
Mtaje Makame.
Nani?
Makame.
Midfield bora.
Feitoto na Makame Abdulaziz.
Makame.
6 na 8 timu ya taifa Zanzibar. Yuko kama nani kule bara?
Angalia kwenye kamera pale.
Bara yuko kama nani kama wale? Nyendeleni kula sembe tu.
Halo.
Ajibu uweze kufanisha na watu kama wale.
Ati Mkude.
Wamekuja juzi kina Mkude hapo hapo Amani hapo.
Ati Mkude mzee yule.
Nyota mchezo katoka nani? Nyota mchezo katoka nani juzi hapo?
Pesa.
Yule ndo midfield bora Tanzania hii.
Halo.
Na ili mkitaka nye timu ya taifa Tanzania ishinde, mumchukue wale namba 6 wa timu ya taifa Zanzibar na namba 8. Pale ndo ushindi utapatikana.
Hatuombi bwana, hatuombi. Hii amri. Hata nani Sunday Manara kaona. Sunday Manara kaona, Manara kawaambia sisi
Wawatumie hao. Kama tutafungwa.
tungekuwa huko kafu mwanzo, kafu na yo FIFA mwanzo. Sie zamani tushaenda wapi?
Zamani sisi tuko World Cup, zamani World Cup.
Uswizi, Urusi kule safari ya tungekuwa Urusi kwa mambo tuliofanya Kenya, Machakos pale.
Timu ya taifa ya Zanzibar ndio iwe timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio hivyo Tanzania.
Lazima nizungumze hivyo.
Wajaliza wachezaji tu.
Swala la mwisho kabisa. Asijalize mchezaji bwana. Huyu bibi.
Wasijalizwe. Maji yangu lete.
Yeye anataka mambo ya kujaliza, ajaliza nani?
Baba, wasijalizwe.
Timu ile ile.
Nisikilize. Kwanza Zanzibar tumejaliwa kwanza kutoa defender wakali. Kwanza wewe mwenyewe unalijua hilo.
Hiyo Tanzania tunajua wote.
Unalitambua eh?
Tunajua wote.
Wewe angalia, mimi sijacheza mechi kibao ndani ya Azam FC.
Na midfield hatari, maliza kwanza.
Hata mwenye haja hajacheza.
Ndio nakwambia sasa, hebu angalia kitu hichi hapa kwanza.
Midfield hatari yule pale, mpaka wale wa Tanzania wamsahau.
Mimi ndani ya Azam FC mimi sijacheza mechi kibao tangu ligi imeanza.
Lakini Mungu mkubwa, kila ukipewa nafasi unaonyesha uwezo mkubwa ya.
Umenifahamu? Nisikile. Wewe mwenyewe unalifahamu hilo ndani ya Azam FC.
Najua ya, najua.
Yule pale vipi?
Nimeitwa kwenye mashindano haya hapa, hii timu ya taifa hii hapa. Mimi mwenyewe kwanza nimeshangaa. Kocha kaniita kwenye timu ya taifa, kaniona wapi?
Kuna kitu amekigundua wewe unacho, halafu watu hawajui.
Sio nacho po, anatujua kwamba sisi tuna vipaji afu sisi umenifahamu kwamba tunaweza.
Mpaka Ninja Yanga hachezi kwetu kaitwa.
Kiukweli yani nisikize ninavyokuambia. Yaani ukigonga kwenye nyumba hii hapa hii, ukigonga tu ndani, ukiulizia tu bwana humu hivi na hivi vipi, ukiambiwa mzee anacheza mpira, mwanawe anacheza mpira.
Mimi nataka sasa mtu ambaye alokugundua wewe, yani amekugundua ni huyu baadaye huyu mtu huyu. Katika maskani yako hapo huyu mtu yupo?
Yupo hapo. Yupo hapo.
Yuko wapi huyo?
Yupo hapo bibi kulia kwako hapo.
Huyu bwana?
Ndio huyo.
Huyu bwana ndo umemgundua, shika. Huyu bwana ndo umemgundua huyu bwana.
Mimi ndo nilomgundua kipaji chake.
Subiri kwanza.
Nikiwa na viongozi wenzangu.
Subiri kwanza. Mimi jamani sio siri, nasema ukweli. Msinizomee wala msicheke. Urojo mimi umenishinda. Siuelewi.
Au
Bifu.
umekwisha.
Muoneshe hivi kule.
Hamna kitu. Umekwisha. Huyu kawa sasa hivi.
Sasa Buffalo iko wapi?
Bofu imeenda.
Umemaliza?
Bofu imeenda, lakini urojo umenishinda.
Umemaliza bwana.
Bana, bila kuficha.
Ndio. Pale.
Wakati naanzisha hii timu yetu ya Riverside. Nikiwa mimi nasoma na viongozi wapo hawa wansoma, anasoma, wote wansoma. Mwaka wa mwanzo ilitushinda kuanza kwenda na kushiriki ndani ya ligi. Wakati tunatafuta mpira machakacha, hawa machakacha kama hapo hapo.
Mpira wa kufuma sisi tunaita.
Mpira kufuma hii tunaita. Machakacha hii
Mpira wa makaratasi, machakacha nini bwana?
Ya, nyie mnaita makaratasi, mnaita
Wa
haswa
mipira ya kufuma.
makaratasi bwana wewe.
makaratasi.
Ndio nyinyi mnaita hivyo.
Nyinyi mnajua Kiswahili huku bwana wewe?
Ushanifahamu? Tunafuma yenyewe tu ile, ndio nakufahamisha.
Weka hapa hii wewe.
Tunafuma yenyewe tu ile. Tunaenda nao tunatafuta mpira wa mita, pele tunapata pele moja tunaenda nayo. Wakati hapo. Sasa msimu wa pili, wakati wa msimu wa mwanzo tunaanzisha timu, hata kina Mudasiri walikuwepo hapo. Lakini tulishindwa kushiriki ligi kutokana na uwezo wa kifedha. Au sio? Kwa hiyo msimu ule Mudasiri wewe tafuta timu nenda kacheze.
Midfield maestro huyo.
Katafuta timu nenda kacheze. Akatafuta akaenda, au sio? Kwa hiyo huyu sisi tukamblogi pamoja na wenzake.
Tulieni hapa.
Msende, tulieni. Tunajipanga msimu.
Ushaona hapa kuna kitu hapa.
Msimu unaofuata sisi tutaingia. Bahati mbaya bahati nzuri Ustaz Edi po mtu mmoja nkapo Membeni anaitwa Ustaz Edi Nyanga. Akatusaidia msimu wa pili. Kwa hiyo tukafanya process na viongozi wenzangu, tukajiteua tu sisi kama mimi nitakuwa kocha, utakuwa katibu, utakuwa mwenyekiti, utakuwa nani.
Angalia pale.
Shanifahamu. Kwa hiyo katika kwenda msimu wa pili huo tukashiriki ligi. Tulipokwenda ligi tukamtoa mchezaji mmoja anaitwa Abbas Makame au Hassan, anatumia majina mawili.
Huku kuna Makame.
Shanifahamu. Sasa tulipomchukua tukamtoa kati Syria tunamleta hapa. Sebo hapati namba timu. Na yeye yule tukampa captain. Akakopo timu tukaenda msimu wa mwanzo, msimu wa pili, kwa hiyo Abbas awe hapati. Kwa hiyo huyu hapati. Kwa msimu wa pili akawa nani? Team captain wa Riverside. Au sio? Kwa hiyo tukaenda naye. Wakati tunacheza timu tunaenda Juvenile, tukaenda Junior, tukaenda Central. Wakati Juvenile tu kiongozi mwenzangu yule pale, umeona yule?
Yuko mkubwa.
Umeona yule? Huyo ndio mwenyekiti wa timu ya Riverside. Akazungumza hivi kwa huyu ana na mwenzake. Hawa watakuwa tishio, hawazaji tuwalinde.
Twende haraka haraka.
Sana. Kwa hiyo katika kwenda tukaenda mpaka Central. Central timu ikafanya vizuri, ikenda. Bahati mbaya bahati nzuri akachaguliwa Coca-Cola huyo. Timu ya Coca-Cola.
Hii acha mimi nikushikie.
Haya.
Nyinyi Wazanzibari nyinyi.
Akaenda zake Coca-Cola. Coca-Cola akacheza kule akaonekana. Bado yupo Riverside hapo. Na tayari watu wanamzungumza sana. Alikosa timu wa kwenda hapa msimu wa pili.
Yaani tayari maneno kuhusu Dula yapo sasa mtaani.
Akaenda kuna safari moja akakosa Coca-Cola. Msimu wa mwanzo alikosa Coca-Cola, akapelekwa kuna timu moja inaitwa anaenda zao Mufindi.
Mufindi.
Iringa hiyo eh?
Wakaenda na Mufindi.
Kafika mpaka finali.
Kwa hiyo Coca-Cola kakosa. Lakini kenda Mufindi kakuta timu ndani ya nusu finali
Under 20. Hapo under 20 ilikuwa.
under 20.
Mimi nilikuwa na miaka 16 sijui 17.
Yeye yupo mdogo. Shanifahamu?
Na ulikuwa unapigana hivi hivi.
Kama kawaida.
Kwenda kamaondosha mtu moja kwa moja, yeye ndo akacheza yeye
Ndio safari ikaanzia hapo.
Mpaka finali hiyo.
mpaka finali. Bado hapo. Hapo safari bado hajaanza, hiyo ndo kwanza bwana. Katoka hapo akarudi tena msimu wa pili akaenda zake ndio hiyo Coca-Cola.
Mlienda hii ya kina Maundi?
Hamna, so ile. Mimi Coca-Cola mwezi 2010 sijui ile 2011.
Mlienda wapi?
Coca-Cola hapa hapa tulikuwepo.
Hao.
Akaondokea hapa akaenda zake. Kwenda zake ndo akaonekana timu ya taifa vijana akaitwa.
Ndani ya Coca-Cola mimi nacheza, mimi beki lakini na goli 5 nafunga za kichwa kona. Yaani mechi ya tatu tumetayari nachaguliwa timu ya taifa. Wachezaji 7 nakumbuka. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Meshaki anacheza Tanzania Prison sasa hivi. Unamjua?
Ndio.
Mzamiru Yasini.
Muzamiru eh. Ile mimi naikumbuka ile.
Ya, kuna mmoja anaitwa Hassan Timbe anacheza Mtibwa.
Ya Santimbe.
Ya, kuna mmoja alikuwa Kichuya, sijui Kichuya kama hivi ndio Kichuya eh. Na kuna mmoja Juma Luzio, wale wote nimecheza nao, wale usione vile, wale wote nimesota nao.
Ah, kugongana unagongana. Oh, wewe bana wewe hatari.
Umenifahamu eh?
Ah, se. Kwa kitu Mzanzibari.
Kutoka kwa Coca-Cola nikaja zangu huku Zanzibar. Fire nikawa inanitaka mimi timu ya Fire Zimamoto. Timu ya hapo tena hapo kama kawaida.
Ushaiva.
Umeona eh? Zimamoto kama wakawa wananitaka. Vipi wanisajili? Lazima aje kwa uongozi wangu. Lakini tayari nina jina kule. Umenifahamu? Wakaja kwa uongozi wangu hapo. Tena wao sijui tena kwa wameongea naye vipi wakanifuata mimi? Kwani mimi nimetaka pesa nyingi? Mimi nimesajiliwa Zimamoto naenda kucheza senior timu na nachukua 300,000.
Vespa. Hata Vespa upate.
Sasa hivi ndio imezidi, mzaji anachukua milioni 5, sijui milioni 6, mimi nimechukua laki hizi.
Sasa hapo alipotupata
Waulize viongozi wangu wamechukua nini?
sisi.
Ah.
Bana mnamtaka na timu kibao zimekuja na akashauriwa ende timu nyingine.
Timu kibao mimi nilikuwa zinanitaka.
Sisi viongozi tukasema uende timu yote kama sisi tumekulea utaenda zako hapa. Sio kitu tuchoambia sisi, tuhakikishieni huyu ajira.
Nimeenda depu mimi, nilikuwa askari.
Ulikuwa askari kabisa.
Nimeenda depu mwaka mzima nimepiga mimi depu bwana. Umenifahamu? Zangu depu nakumbuka ikaitwa timu Kubongo Under 20 Ngorongoro Heroes ambao walicheza na Nigeria, wakacheza na Kenya. Mechi ya mwisho ndio ile wakaja kumaliza na Nigeria wanatufunga goli hizi.
Ha?
Kwa hiyo ili niende zangu Dar lazima mimi niwe na nauli nikate tiketi niende zangu Dar. Natoka kule mimi sina chochote. Hela imeisha, ile 300,000 yote imeisha.
Ah, 300,000 wewe ifanye vitu vya maana.
Sina kitu. Lakini sasa mimi nilikuwa na uongozi wangu Fire Zimamoto ambao naweza kumfuata zangu akanitekelezea. Chanifahamu, nimemfuata mimi kiongozi wangu nikamwambia baba, mimi nahitaji nauli ili nipate kusafiri niende zangu Dar, nimeitwa timu ya taifa kama mlivyoambiwa nyewe wenyewe.
Ndio.
Bana kiongozi wangu bana mimi alinikatalia kiukweli.
Alikukatalia?
Katu.
Aha.
Yaani alinikatia, yani alinikatalia kwamba ananiambia kwamba yeye hana hela. Yaani nauli tumemshinda mimi kunipa. Kwa hiyo mimi nifanye nini?
Na kuogelea mpaka Dar mbali.
Nianze kuhangaika huku na huku huku na huku.
Utafuta nauli tu.
Ile siku ambayo niliotakiwa mimi kwamba niripoti kambini Karume, sijaenda. Siku ya pili yake ndo nikapata pesa 25,000 nikakodi, nikapata pale kenda zangu mpaka Dar, ushanifahamu? Nikatembea kutoka bandarini mpaka Karume kwa miguu.
No. Msikie Dula huyo. Msikie Dula. Msione watu tu wanacheza mipira saa hizi nini, naona kama vile namna gani. Msikie Dula.
Karume.
Eh.
Nimetoka wapi? Bandarini pale feri pale unapotoka nje pale.
Feri. Kuna umbali pale.
Mpaka Karume mwenyewe unajua pale.
Kuna umbali.
Ukipanda boda boda pale 2000 sijui 3000 pale unalipa pale nyeupe tu kama tishu.
Na usiku ufiki wanachukua simu zao, wanachukua kila kitu wenyewe.
Wewe huna mia.
Sina mia mfukoni zaidi ya ile tiketi ambayo ilikuwa imekatwa ile na mfukoni.
Kwa hiyo mpaka ukafika Karume pale nani.
Karume afu nina pea kiatu hiki, pea hii moja tu na kipara kichwani. Umenifahamu?
Yeah.
Nikaingia zangu pale ndo nakuta kina Peter Manyika, kina Shabalala pale, kina Moa, kina Mohamed Ibrahim.
Watu wa town hao washafika.
Umenifahamu? Kina Juma Luzio. Sema timu ilikuwa tayari ishachanganya.
Yeah.
Imebakisha mechi hii ya nyumbani na Kenya.
Moja.
Kina Patongonyani hao.
Sawa sawa.
Umenifahamu? Kipa ya, umenifahamu?
Story tamu sana hiyo. Aha.
Kwa hiyo sasa mimi pale nikaongeza kambini, kocha Stewart akaniita pale, tukaongea pale fresh karibu, sijui akanikaribisha. Siku ya pili mazoezi jioni. Mimi kama kawaida yangu, sema nikacheza mpira mwandani, yani miezi kibao sababu si ndio nipo depu.
Kwanza hapo si uko afu wewe yani ya uko depo nini?
Yaani nikawa nipo mgumu, yani nipo fiziki. Sema nilikuwa fiziki. Umenifahamu?
Eh.
Nikaanza mazoezi siku ya pili yake saa 10. Umenifahamu? Kocha Stewart, yani siku ya kwanza tume kocha Stewart Kati ya saini. Unamjua yeye.
Siku ya kwanza unaingia kwenye pitch tu kama
Umenifahamu eh? Mechi na Kenya mimi inapangwa line up, mimi nipo pale. Na dabo mimi napata Ngonyani. Mechi tunafunga kwa penalti nakumbuka. Kipa aishi golini, kipa wetu.
Fanya fast base ndio ukata.
Umenifahamu eh? Kiukweli pale kwa Simba, Yanga hao.
Udendo unawatoka.
Nakumbuka sisi tulikuwa tunakaa hoteli Kijitonyama. Umenifahamu? Mimi Yusuf mwenye Bakhresa ndo alonipigia mimi simu. Mimi nikaenda zangu Mzizima nikaanguka.
Kwa hiyo hiyo safari ya Dula kufika Azam mmeipata, ndio kitu muhimu ambacho mimi ninachokitaka. Yale mengine yote yalikuwa masira masiala. Eh bana, hii ni Soka Kijiweni. Nampa nafasi Dula akachagua mziki tusepe. Itakuwa taarabu, si Zanzibar hapa.
Hao watu waambie waje bana huko. Waje kufahamu vipaji.
Kwanza hapa sikia, afu kwanza hapa kila mtu na timu yake hapa ujue hapa.
Hii kuna timu nzima hii.
Sio kama usione hapa kila mtu na timu
Shamkamba
Hapa ya ng'ombe, ya ng'ombe boy,
yake hapa ujue.
Kuna timu ya Riverside
ya
Hapa kila mtu na timu yake. Hapa kila mtu na timu yake.
kuna timu ya Riverside Dula. Viko vipaji.
subiri, subiri Dula, kuna timu ngapi hapa?
Fungua YouTube, yuko mtoto katika YouTube.
Hapa
Hapa maeneo ya Jang'ombe Mzizima.
kuna timu nyingi tu hapa.
Jang'ombe Mzizima.
Nyingi.
Jang'ombe Mzizima kuna timu moja.
Kuna Riverside.
Bado subiri bado.
Jang'ombe Boys.
Mfahamishe kuhusu kipaji cha mtoto alikuwepo katika YouTube. Tunaye mtoto sehemu moja yumo katika YouTube. Kipaji kizito sana hicho. Tumemtia katika YouTube. Ukimfungua tu yumo. Na huyo mkifika mfungulie. Fungua katika WhatsApp.
Wewe nitajie tu anaitwa nani basi?
Nani?
Samir.
Wewe mwenyewe kumbe wewe mwenyewe kumbe wewe mwenyewe unajua Wewe bana rafiki yangu wewe bwana.
Samir, anaitwa Samir. Subiri. Anaitwa Samir Saidi Marami. Huyo baba yake katika umri ndege
Mwanae Makapu.
Ah, mwanae Makapu.
alipokuwa.
Yeah.